Alhamdulillahi alladhi anzala alqur'ana fi shahri Ramadan hudan linnasi wa bayyinati min alhuda wal furqan, wassalatu wassalamu ala rasulil karim alladhi hatha an-nasa jami'a qira'ata alquran wa tadabburaha, wa ala alihi wa ashabihi alladhina tamassaku haqqa tamassuki bisharai'i dinillahi wa fazu wa najahu wa kanu minar rashidin almahdiyin. Amma ba'd. Jana kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tumesoma mambo muhimu kuhusiana na Suratul Qadri mpaka tumefika kwenye nukta muhimu ya sababu nuzul, sababu ya kushuka hii sura, sura ambayo ni Lailatul Qadr, sura ambayo ina maneno 30, ina maneno 30 na herufi 24, sura ambayo tumetazama kwa upana hoja za kushuka Maka na kushuka Madina, lakini mwisho tukaenda na wale aktharul mufassirin, wengi katika wafasiri, kwamba sura hii ni sura ya Maka, imeshukia Maka. Lakini leo tuianza tafsiri yenyewe kwamba inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Hapo kwanza tunapata jambo muhimu, tunafahamu jambo muhimu kabisa kuhusu Qur'an. Unafahamu kwamba Qur'ani kumbe imeshuka wakati wa usiku. Imeshuka wakati wa usiku. Kwa hiyo pia unapata picha kwamba usiku una jambo. Na ile Lailatul Isra, al-Isra'u li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kana fi laila, ulikuwa ni usiku. Qiyamul layl umuhimu wake ni kwa sababu zafanyika usiku, swala za usiku, na Qur'ani imeshuka usiku, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepewa utume wakati wa usiku. Na si tu kwamba ni wakati wa usiku, lakini usiku wa siku gani? Ulama waliokuwa wengi wamesema kwamba ilikuwa ni usiku ule wa siku ya Jumatatu, yaumu ithnain. Lakini pia ni kipindi gani? Ni fi shahri Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani ya mwezi huo imeteremshwa Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani unapata mambo muhimu ya kujua kwamba hii Qur'ani tunaisoma imeshuka wakati wa usiku, kwa maana mtume kapewa utume usiku. Lakini pia hapo, kwa sababu unaijua sura ya kwanza ni zile aya 5 za Iqra, unapata kwamba katika kushuka Qur'an kuna ahwalu nuzul, ziko ahwal au anwa'i nuzul, ziko karibia 6. Wakati mwingine kuna al-laili wa nahari, kuna aya ambazo zinaitwa al-laili na kuna aya ambazo zinaitwa an-nahari, kwamba ni aya ambazo zimeshuka usiku. Mfano Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aya 5 zile ni Al-lailie, na kuna an-nahari, ndio aya nyingi kabisa katika Qur'an. Lakini sio hivyo tu, kuna al-hadhari na al-firashi, kwamba kuna aya ambazo zimeshuka wakati mtume kalala, hiyo inaitwa an-naumi. An-naumi wal-firashi, kalala ni ayatu naumi. Kwa mfano inna a'tainaka al-kauthar mpaka mwisho imeshuka wakati mtume kalala, kasinzia hivyo amelala, yuko usingizini. Lakini kuna aya ambazo ni samai na nyingine ni al-ardhi. Katika kushuka Qur'an kusema anzalna imebeba ujumbe mzito sana. Kuna aya ambazo ni arrakibi. Kwa mfano Suratul Maida imeshuka wakati Mtume swalla sallam kapanda juu ya ngamia, Yuko juu ya ngamia na ni mchana. Kwa ni arrakibi nahari, aya ambazo zimeshuka wakati wa mchana, wakati mtume yuko juu ya kipando. Kuna ambazo zimeshuka mtume kajiegesha tu kitandani. Almuradi kwamba hii inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeshusha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr, kwa maana Qur'ani yenyewe ni al-laili, ule ushukaji wake. Lakini fihi almasailu almutafarriqat, katika hii aya hii inna anzalnahu, hapo tu kuna mambo ya kutazama kabla hatujafika kwenye fi Lailatul Qadr. Tumuombe Mwenyezi Mungu leo tusome inna anzalnahu hapo, na kesho Allah akituwafikisha tusome fi Lailatul Qadr. Kuna masail ambayo ni mutafarriqat, masala mbalimbali. Ukisema inna ni hakika, hakika ni tamko la msisitizo, yaani taukidi. Kuna haja gani ya kusisitizwa hapa? Maana anayesisitiziwa mara nyingi ni yule ambaye hakubali, haamini, si ndivyo? Ndio hakika, hakika na hapa Kwa ni harfu taukid. Ina maana gani hapo ukiona harfu taukid kwenye Qur'ani ina maana gani? Kwa sababu Qur'ani yukhatibu almu'minin wa ghairi almu'minin, inawasemesha waumini na wasiokuwa waumini. Asiamini ukimwambia hakika hii sawa, sio kumsisitizia jambo. Lakini munkiri ambaye ni khalu dhihn, mtu ambaye ni khalu dhihn, hana mawazo ya kupinga wala kukanusha. Kwa nini kuwe na inna? Sababu Qur'ani ni yetu wote. Asiyekuwa muumini anatakiwa Qur'ani msomeshe, kwa sababu ni hudan linnas, ni mwongozo kwa watu wote. Wabayinati minal huda wal furqan. Herufi ya taukidi hapa tuiangalie upande wa umini kwanza. Ukiona inna hakika kwenye Qur'ani manake nini? Haswa kama inaanza kama hivi inna. Mnakumbuka tulisoma kule wakati tunaisoma inna atainaka al-kauthar, tulisoma katika tafsiri At-Tahrir wa Tanwir ya Ibn Ashur, asema iftitahul kalami biharfi at-ta'kidi liihtimami bil khabar wal ish'ari bi annahu shay'un 'azim yastatbi'u al-ish'ara bitanwihi sha'ni an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka hiyo kwamba kuanza maneno kwa msisitizo kwenye Qur'an maana yake nini? Iftitahul kalami biharfi ta'kidi, kuanza maneno kwa hii herufi ya taukidi, liihtimami bila khabar, ni kuitilia umuhimu habari hiyo inayozungumzwa.
Wal ish'ari bi annahu shay'un adhim, na kutambulisha yule anayesoma Qur'an kwamba kile anachokisoma kwa wakati ule ni jambo lilokuwa kubwa sana. Ukishaona inna, jua habari inayofuata sio ya mchezo. Hata ukiona kiapo ni kwamba hiyo habari sio ya mchezo, ifuatilie kwa makini, ni habari kubwa. Ndio hapa sema iftitahul kalami biharfi ta'kidi lihtimami bil khabar wal ish'ari bi annahu shay'un adhim. Kuanza maneno kwa herufi ya taukidi ni kutilia umuhimu habari yenyewe na kutambulisha kwamba hilo ni jambo lilokuwa kubwa sana. Umeeleweka hapo eh? Lakini sio hivyo tu, yastatbi'ul ish'ara, inafuatishia kutambulisha bitaniwihi sha'ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Inafuatishia kutambulisha ule tanwihi, ni ule utukufu wa ajabu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa kwenye inna imeanza na inna, maana yake Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo lilokuwa kubwa sana. Wewe mwambie kazi aache. Imeeleweka? Hili ni hali masala ya kwanza. Ama upande huu ni upande wa waumini. Ukiona inna, maana yake ni jambo kubwa sana. Inna fatahna laka fatahan mubina, maana yake fatuhu waliopewa Mtume Muhammad ni jambo lilokuwa kubwa, ndio maana imeanza na inna, sitizo. Ama ukiona inna, ujumbe unaopatikana kwa kufar ni harfu taukidi litaakidi lhukmi wa raddi lmunkiri washaki. Tuenda taratibu. Ni kwamba ukiona inna ni harfu ya msisitizo taukid, kwa ajili ya kuletea msisitizo hukumu. Hukumu wenyewe ni nini? Inzalul Quran, ile kushushwa Quran. Waradi ala almunkiri washak, na pia ile inna kazi yake ni kuwapinga watu ambao wenye shaka. Ukishaona inna, jua ni kwamba kuna watu wamepingwa hapo. Umeeleweka eh? Ni raddi ala almunkiri washak. Kwa nini? Kwa sababu makafiri walishaizungumzia hii Qur'an, kwa hiyo lazima wakati watangulizwe inna, ile inna wenyewe wanajua kwamba hii sasa hii ni kupingwa yale madai yao. So kumbuka kule kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu anasema wa idha qila lahum madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin. Wanapoulizwa nini alichoteremsha Mola wenu, aza habari tu, ngano hizi za watu wa zamani, maneno maneno tu watu waliopitwa na wakati. Sasa hiyo huo kwa kupinga pinga Qur'an, ndio maana unaikuta Qur'an kuna anza na inna hapo tunapoisoma inna kwenye inna anzalnahu fi lailatul qadr. Niliona tuweke na masala ya pili ili kueleweka vizuri. Unadhani kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndo anayeleta Qur'an, kwa nini hakusema inni anzaltuhu fi lailatul qadr, hakika mimi nimeishusha hii Qur'ani katika usiku wa cheo? Kwa nini nasema inna, hakika sisi? Ukiona hivyo katika Qur'an ni kwamba ukirejea katika Hadaiqu Arrawhi Warrihan kuna jawabu ameliweka, asema al-itiyani bidhamiri almu'azzimi binafsihi wa huwa Allahu ta'ala ishi'aru bita'dhimi almunazzal walmunazzal bih, kwamba al-ityanu bidhamiri almu'azzimi binafsihi, Kuleta aya katika Qur'ani kwa dhamira, dhamiri is a pronoun, dhamiri ya muadhimu nafsihi, ya kujiadhimisha mwenyewe Mwenyezi Mungu, kujiadhimisha. Kuna dhamiri za kujiadhimisha hata kwenye Kifaransa pia imo, kwamba wakati mwingine hutumika wingi hata kwenye Kiswahili kwa ajili ya kuadhimisha tu, eh? Sisi tumeamua, wakati yeye mwenyewe anasema mwenyewe tu ni lugha zile ni lugha za taadhim, kuadhimisha. Sasa ikiwa hivyo kwamba al-ityanu bidhamiri almuadhimi binafsihi wa huwa Allahu ta'ala ish'aru bita'dhimi almunazzal walmunazzal bi, kwamba kuleta hivyo ni kutambulisha ukubwa na utukufu wa kinachoteremshwa, kile kilichoteremshwa na aliyeteremshiwa. Kwa hiyo hiyo sisi ni kwa ajili ya kuiadhimisha Qur'ani, kufahamisha mtu anaisoma Qur'ani kwamba Qur'ani ni kitu kikubwa, na pia aliyeteremshiwa Qur'ani ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mkubwa. Ndio maana unaona twatafsiri inna, hakika sisi. Umeeleweka hiyo maana? Lakini la pili inajulisha kwamba anzalahu wal malaikatu lahum madkhiliya, kwamba Mwenyezi Mungu ameteremsha Qur'an, lakini malaika nao wamo katika kuingia katika kwenye Qur'ani hapo. Yeye ndo anayeteremsha, lakini ule ujumbe wa kushuka Qur'ani kama tulivyoona ni kwamba Qur'ani inaletwa kwa kupitia malaika Jibril alayhi salam, si ndio? Sasa kwa sababu malaika naye yumo malaika Jibrili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani malaika wanahusika na kuleta Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta kwa njia inna, hakika sisi. Hamna, haina maana kwamba yeye Mwenyezi Mungu na malaika ni dhati moja, isipokuwa ni taadhimu pia ya wale wanaoshusha ile Qur'ani, kwamba hakika sisi. Wajua hata kwa kawaida mfalme anaweza akawa ndiye mtendaji wa mambo yote, lakini akawachanganya na watu akasisi wawili watatu wanne, tumeamua kadha, kumbe kaamua yeye mwenyewe. Umefahamu? Ni kuadhimisha nao wale ambao ndio anayewatuma wakafanya ile kazi. Malaika hakadha imetokea hivyo. Kwa mfano Jibril alayhi salam alikuwa akimshukia Mtume Muhammad katika maumbile tofauti, na akimjia mara nyingi akitaka aonekane na sahaba, basi alikuwa anakuja kwa umbile la Dihiyatul Kalbi. Dihiyatu al-Kalbi huyu ni sahaba wa Mtume, alikuwa anajifananisha na Dihiyatul Kalbi akija kuileta Qur'ani kwa Mtume Muhammad. Wakati mwingine anakuja hivyo, wakati mwingine anakuja kwa umbile kadha, wakati mwingine anakuja kwa umbile ambalo yoyote hawezi kumuona isipokuwa Mtume peke yake. Kwa hiyo hawa malaika maana yake wana tabia kujitamathuli albasharia, kama kule kwenye surati Maryam, fatamathala laha basharan sawiya, akajifananisha mbele yake au na umbile la mwanadamu aliyekuwa sawa sawa. Malaika wakashuka hivyo. Kwa hiyo ukiona hii taadhim, inna, hakika sisi, kati mwingine ni sisi ya hakika, umefahamu? Ni sisi ya hakika, kati mwingine kujiadhimisha na Mwenyezi Mungu kuonyesha jambo kwamba anafanya na malaika na mitume wake, wala sio jambo la ajabu katika Qur'an. Ndivyo sivyo? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, sio? Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wanamswalia mtume. Manake hapo ni kwa ufupi ni kama kusema hakika sisi tunamswalia mtume, si ndivyo?
Lakini si hivyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi tu Mwenyezi Mungu amemuhusisha kwenye mambo makubwa. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi ambao wameamini muitikeni Mwenyezi Mungu na mumuitike mtume wake kwa lile ambalo atakalo kuitieni, analo kuitieni, ambalo litakupeni uhai uliokuwa bora. Kwa ajili ya uhai wenu uliokuwa bora muitikeni Mungu na mtume. Manake hapo ni kwamba kwa lugha nyepesi ukitaka kufanya summary hapo utasema enyi ambao mmeamini tuitikeni, ndivyo sivyo? Aitikwe na nani? Na Mtume Muhammad. Waman yuti llaha wa rasulah faqad faza fawzan adhima, yote atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake hakika amefuzu kufuzu kuliko kwa kukubwa. Kwa hiyo inna inaweza ikawa ni hakika sisi ya hakika kabisa, eh? Na pia inaweza hiyo ya taadhimu lina pamoja na hiyo hakika pia inakuwa ni taadhimu linafsi, sha'ru bi taadhimi limunazzal munazzal bi, kama hapo kuadhimisha kinachoshushwa na yule anayeshushiwa. Imeeleweka? Masala ya tatu, inna anzalnahu, pia mtu anaweza akahoji, tufute kabisa hizo hoja. Hakika tumeiteremsha. Kwa nini asiseme hakika tumeiteremsha Qur'ani? Maana inna anzalnahu ni hakika tumeiteremsha, lakini ingekuwa inna anzalna alqur'ana, hakika tumeiteremsha Qur'an, lakini akasema tu inna anzalnahu. Watu watakuuliza kwamba limadha uqima dhamiru maqama ismi dhahir, kwa nini kumewekwa hiyo dhamiri ya he, hiyo dhamirul ghaiba maqam ya ismu dhahiri wa kwenye Qur'ani, hiyo ina maana gani? Kwanza kumeshatajwa katika Qur'an hiyo inna anzalna, Qur'ani imetajwa kwa neno tumeteremsha, shatajwa kwenye aya nyingi. Kwa mfano imetajwa katika surati Yusuf, inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun, hakika tumeiteremsha Qur'ani arabiyan, kwa lugha inayoeleweka, kwa lugha ya Kiarabu, ili mpate nyinyi kufahamu hii sura. Hapo sasa, kwa sababu huku ishatajwa jina, hii suratu Yusuf ni sura ya 52 kushuka, na hii imeshuka baada ya suratul Hud, na kwenye Qur'ani ni sura ya 12 kwa mpangilio, na suratul Hud ni sura ya 11. Lakini ala tartibi nuzul, wifqi nuzul, ukienda na wifqi nuzul, hii ni sura ya 52, surati Yusuf. Na hii ni aya ya pili au ya tatu, inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qilun. Kwa hiyo Qur'an imeshatajwa kwenye sura iliyotangulia kushuka, na hii sura tunayosoma ni sura 97. Sawa? Kwa hiyo kuletwa dhamira hapo inna anzalnahu, hakika tumeiteremsha, ni kutosheka na hilo na tunaambiwa kwamba dhamiru lghaiba lilquran iktifau bishuhuratihi. Hii dhamiri ya mbali he hiyo inna anzalnahu, hiyo he hu hiyo hakika tumeiteremsha. Dhamiru lghaibati lilquran iktifau bishuhuratihi, ni kutosheleza kule kutangaa kwake. Lianna shuhuratahu taqumu maqama tasrihihi bismi, kwamba kule kutangaa kwake kwamba imeshajulikana kwamba Qur'ani imeshushwa, aya nyingi zimeshazungumza, basi kule kutangaa kwake kunakaa mahala pa uwazi wa jina lake, kwamba ukisema Inna anzalnahu, kusingekuwa na haja tena ya kusema inna anzalna alqur'ana, sawa? Sababu katika surati Yusuf na sura nyingine ambazo zimetangulia kushuka na aya nyingi ambayo imetangulia kushuka kabla ya hii sura ya 97 tayari Qur'ani ishatajwa kwa jina. Kwa ukiulizwa hiyo he kazi yake nini? Ni alhau liktifai bishuhratihi, alhau liktifai bishuhratihi, ni he ya kutosheka na ule kutangaa kwake. Na hii sura ya Yusuf ni sura ya 52. Tutatoa maelezo kidogo kwa sababu kuna wanaosema ni sura ya 53. Lakini Az-Zuhuriyu, Al-Qurashiyu, Abu Bakar Al-Madani, Al-Imamu Az-Zuhri, huyu ndio shekhe aliyemsomesha Imamu Malik bin Anas. Imam Malik kamsomesha Imam Shafi'i na kamsomesha Al-Waqidi na wengi wengi. Huyu Az-Zuhri kasomesha watu wengi, hata Abdurrahman Al-Auza'i maarufu katika masuala ya kielimu, au ndio wote hao wamesomeshwa na huyu Az-Zuhri. Az-Zuhri mwenyewe kasoma kwa Imam nani? Imam Anas bin Malik, kwa sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Anas bin Malik. Kwa Az-Zuhri ni katika tabiina, yeye ndiye aliyesema kwamba hii surati Yusuf ni sura ya 52. Sawa, katika kuweka mambo sawa tu. Tumeandaa masala mengine kwamba katika hiyo inna anzalnahu, kwa nini asiseme inna auhainahu? Sa Qur'ani ni wahai, sio kushuka. Sawa, haishuki kama mvua. Kwa nini isiwe inna auhainahu fi lailatil qadr, kwamba tumeifunua hiyo Qur'ani katika usiku wa cheo? Ingekuwa ndo hivyo ndo sahihi, eh? Manake hapo kuna al-isti'aratu tasrihiyatu tabaiya, eh? Watu wa ilmu ni ilmu al-maani hii, sio ilmu al-bayani. Al-isti'aratu at-tasrihiyatu at-tabaiya, sawa. Manake kumewekwa anzalnahu ikafanishwa na al-ihahu. Kwa nini? Bado kwa nini nabaki pale pale? Ni kuonyesha utukufu kwamba kama vile kitu kikubwa sana ambacho kimeshikwa huku na huku alafu cha shushu. Na tangu hapo Qur'ani sio jambo dogo. Kuna katika Qur'ani zile ahwalu na anwa'i nuzul, kuna nuzuli ambayo inaitwa mushayya na mufrada. Nuzuli ambayo ni mushayya ambayo imesindikizwa na malaika. Qur'ani inashuka alafu inasindikizwa na malaika wengine mbali na Jibril alayhi salam. Jibril akileta Qur'an akawa anasindikizwa na malaika, sio zote. Nyingine ni mufrada kwamba anakuja Jibril mwenyewe, lakini nyingine haji mwenyewe, sura nyingine kama Suratul An'am ni sura mushayya kwa sababu ilisindikizwa wakati inashuka walikuwepo malaika 70,000, na siku inashuka Mtume alimsabihi sana Mwenyezi Mungu, subhanallah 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 subhanallah. Nini sahaba akiuliza, ambia Suratul An'am imeshuka hapa, wameshuka malaika, hakuna mahala pa kukanyaga. Hiyo ni mushayya, sio? Ni nuzuli ambayo ni mushayya na mufrad. Kwa hiyo hata kusema kwamba ndio maana pia kunatumika inzal, anzala, kuonyesha ni jambo kubwa kabisa hiyo Qur'an, kuonyesha ukubwa wake. Mfano wa hiyo nuzuli al-mushayya pia hii Ayatul Kursi, Suratul Baqara. Suratul Baqara pia ni mushayya.
Nuzuli yake ni mushaya, imeshuka na malaika 80, qila wengine 80,000, wengine ni 80, wengine wanasema 80,000. Na ikatolewa, Mtume mwenyewe anasema ikatolewa Ayatul Kursi chini ya arshi, ikaunganishwa kwenye Suratul Baqara na malaika chungu nzima 80 au 80,000, wote ni wengi. Kwa hiyo hizo ni sura ambazo ni musha. Kwa hiyo neno inna anzalna badala inna auhaina, pamoja na kwamba baadhi ya aya zimekuja auhaina, lakini hii inna anzalna moja kwa moja kuzungumzwa Qur'an ni kuonyesha ukubwa wa jambo lake. Masala ya tatu kasema inna anzalnahu, hakusema inna nazzalnahu, hakusema inna nazzalnahu fi lailatul qadr. Wakati tunaiona Qur'ani imeshuka mara nyingi, kwa sababu nazzala yufidu takthira, sio inafidisha wingi. Sa Qur'ani imeshuka mara nyingi sana kwa muda wa miaka 23, kuanzia mwaka 610 mpaka 633 Qur'ani inashuka. Kwa hiyo tungetaraji watu wa lugha waseme kwamba bora ingekuwa inna nazzalnahu fi lailatil qadr. Mungu yaga inna anzalnahu fi lailatil qadr. Nini kimechungwa? Mabwana, katika kushuka Qur'an kuna marhala mbili, kuna namna mbili, vituo vya aina mbili kwa kushuka Qur'an. Kuna marhala inaitwa marhalatu nuzuli na kuna marhalatu tanzil. Marhalatu nuzuli na marhalatu tanzili. Ukiona aya iliyosema wanazzalnahu tanzila, hii manake anazungumzia marhalatu tanzil yenye nazzala kwa shadda ni marhalatu tanzil. Ya kwanza ni marhalatu nuzul, sawa. Ukiona hii marhalatu nuzuli ni addafiiyu. Kwa hiyo hiyo unaweza ukasema kuna marhalatu dafiiya na kuna marhalatu tarjiya. Turudi huku ili tuwe wote, watu wote. Kuna kushuka kwa mkupuo na kushuka kidogo kidogo, sawa eh? Qur'ani ina namna mbili, kuna kushuka kwa mkupuo na kushuka kidogo kidogo, ndio ikatengeneza vituo viwili. Kuna marhalatu nuzuli, ile ni kushuka kwa mkupuo Qur'an, na kuna marhalatu tanzil, kushuka kidogo kidogo. Haya, twendeni sasa kidogo kidogo. Marhalatu nuzul, hii kushuka kwa mkupuo ndio inayoelezwa hapa, inna anzalnahu fi lailatil qadr. Hapa ni anuzuli dafi'i, ni kushuka kwa mkupuo kwa mara moja. Tuko pamoja lakini Hakika tumeiteremsha hiyo Qur'an. Sasa kwa mkupuo vipi? Ni fi lailatil qadr. Ina maana Qur'an ilishushwa jumlatan wahida, kwa jumla moja, kutoka Lauhi Mahfudh. Kuna sehemu inaitwa Lauhi Mahfudh. Ngoja tueleze. Lauhi Mahfudh ukifikiri kabisa ni ulimwengu, lakini ngoja tuanze mbali ili muelewe vizuri. Huu mwezi mnauona huu, ukubwa wake si mkubwa sana, ni robo ya hii dunia nzima. Ukubwa robo ni quarter of the earth.
Quarter of universe kwa ukubwa. Kama utauweka hapa huu mwezi, kama utashuka kama ulivyo, utatufunika Dar es Salaam yote na robo ya dunia. Nadhani ni nchi nyingi sana, sio? Hapo kumeeleweka? Ngoja tuanze huku ili tuelewane huko juu kwenye lauhi mahfudh. Jua ukubwa wake kwa mujibu wa sayansi ni mara 100 ya ukubwa wa hii dunia. Kwa maana kama jua litaletwa litamwagwa katika hii dunia, hatutaonana, tutafunikwa wote duniani, na tena vidunia vyetu vije 100 tena vingine vifunikwe kama hii. Imeeleweka? Hii ni sayansi sasa. Lakini ukisoma Al-Mawsu'atul Kauniyya, kitabu hicho, jua ni mara 150 ya ukubwa wa dunia. Ukisoma Madarij Suud, jua ni mara 120 ya ukubwa wa hii dunia. Kwa hiyo jua, mwezi ni ulimwengu anaojua mwenyewe Mungu, sawa eh? Maana ulimwengu ni dude kubwa ambayo ndani yake kuna vitu, kuna viumbe, kuna nini. Mwezi ni ulimwengu mkubwa, japo sio mkubwa kama dunia. Hapo tumeelewana?
Mwezi kwa mujibu wa Qurani, kwa mujibu wa elimu ya Kiislamu, kwa mujibu wa
Na jua ni ulimwengu mwingine huo ambao ni mkubwa. Tunakwenda pamoja? Ni ulimwengu mwingine ambao ni mkubwa. Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua ni viumbe gani wanaishi kwenye jua. Anajua Mwenyezi Mungu. Ni alimul ghaibi wa shahada. Tangu hapo sisi ghaibu, katika ghaibu sayansi anasema ghaibu, hii elimu ya ghaibu isiyojulikana, isiyoonekana, vitu visivyoonekana ni 86%. Tunavyoviona ni 14%. Katika ulimwengu wanadamu wanashughulika na 14% tu kuisoma. Hii ghaibu huwezi kusoma. Lakini kwa mujibu wa Islam ghaibu ni kubwa, hii ulimwengu ni 2% tu. Kwa hiyo ukisoma ulimwengu dhahir, vitu tunavyoviona ni 2% ya vile ambavyo hatuvioni. Wewe umewahi kuona protein? Tuanzie huko. Umewahi kuona vitamin? Umewahi kumuona malaika? 2% tu ndio sisi tunashughulika nao na ilmu dhahir. Alimul ghaibi wa shahada. Kwa hiyo kuna uwezekano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua viumbe wanaoishi kwenye jua. Kwa hiyo jua kwa ukubwa ule haiwezi kuwa ni dude tu, lina maana kubwa sana. Ndio Busiri akimzungumza Mtume Muhammad, a'yal wara fahamu ma'nahu falaysa yura lilqurbi minhu walbudi ghairu munfahimi kashamsi tadhharu lil'ainaini min bu'di saghiratan wa tukillu tarfa min amamin. Hivyo kwamba Busiri akimzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fahamu, akili zimeshindwa kufahamu hakika ya Mtume Muhammad. Kwa nini? Yeye ni kashamsi, kama vile jua, tadhaharu lil ainaini min bu'di saghira, laonekana kwa macho mawili kwa mbali ni kitu kidogo. Watukillu tarfa min amam, inakingaza uoni kwa karibu. Kama jua litaletwa hapa juu mwanzo wala mwisho, ukiulizwa umeona nini, huwezi kujua umeona nini. Imeeleweka hapo eh? Imeeleweka hapo. Kama hizi nukta mbili zimeeleweka, twende sasa kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu. Pepo ardhuha samawati wal ardhi, upana wake ni mbingu na ardhi. Sasa vitu ambavyo viko juu huko, anga za juu, ulimwengu mpaka tutafika mwisho havijaisha kusomwa. Vile vinavyoonekana, vile vilivyokuwa angani havitokwisha kusomwa, Na vile vilivyokuwa mbinguni havitosomwa kabisa. Sayansi haiwezi kufika huko kwenye mbingu, itaishi hapo hapo angani. Sasa katika vilivyokuwepo angani ni pamoja na Baitul Izz. Baitul Izz. Baitul Izz ni nyumba kama unavyoona Al-Kaaba, inaitwa Baitullah, Baitullah al-Haram, ila Al-Kaaba ni nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu. Sasa hii iko ardhini, ni Baitullahi fil ardhi. Kuna kitu kama kile ni Baitullah, kuna ulimwengu unaitwa Baitul Izz katika hii mbingu ya kwanza. Hii ni sehemu ambayo ni nyumba pia huambiwa ni katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhana, Baitul Izz. Ukiambiwa nyumba ya Mungu maana hakai huko. Ni sisi tu Kiswahili chetu tunajitia nyumba nyumba, umefahamu? Kiswahili kina uchache wa maneno. Lakini ni kitu kama Al-Kaaba ile, kitu kitukufu sana. Sasa mbingu ya kwanza kuna kitu kama kile Baitul Izz. Hapo ndipo Qur'ani iliposhushwa moja kwa moja kutoka sehemu inaitwa Lauhi Mahfudh. Hii Lauhi Mahfudhi ndio mahala Qur'ani inapohifadhiwa. Bal huwa Qur'anu Majid fi Lauhi Mahfudh, bal hiyo ni Qur'an tukufu ndani ya Lauhi Mahfudh. Sasa Lauhi Mahfudh ni nini? Ni lauhu min durratin bayda, sio ubao. Kila mzee ubao, kwa sababu Kiarabu lauhu ni ubao. Chukua huo mfano nakuambia jua, si mwezi, si nini. Chukua hiyo. Tuluhu ma baina samai wal ardh, urefu wake ni baina ya mbingu na ardhi. Wa ardhuhu ma baina al-mashriq wal maghrib, upana wake ni baina mashariki na magharibi. Wa hafatahu durrun wal yaqut, kingo zake ni lulu na yakuti. Wa daftahu yakutatu hamra, na ule fold yake ni yakuti nyekundu. Wa qalamuhu nurun, maneno yake ni nuru, kalamu yake ni nuru. Wa kalamuhu maqudun bil arsh, na maneno yake yamefungwa kwenye arsh. Haya maneno yanapatikana wapi? Albidayatu wan nihaya. Albidaya wan nihaya ndio nini? Ni kitabu cha Abul Fida. Huyu Abul Fida Ismail bin Umar bin Kathir Al-Qurashi Dimishqi, Ibn Kathir mwenye Tafsirul Azim. Tuelewana? Ye kayapata wapi haya maneno mpaka anasema hivi? Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Abdullah bin Abbas. Huyu Ibn Kathir alizaliwa mwaka 1301 akafa 1371. Mwanazuoni mkubwa. Tafsiri yake ni ile Tafsirul Azim, si ile Tafsirul Kabir ya Fakhrur Razi. Tafsirul Azim, kuna Tafsirul Azim na Tafsirul Kabir. Tafsirul Azim ni ya huyu Ibn Kathir, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah huyu, mwenzake na Ibn al-Qayyim al-Jauzi, Ni gogo la ilmu. Kwenye tafsiri yake Tafsirul Azim kaitoa hadithi ya Mtume Muhammad inayozungumzia nini? Lauhu mahfudh. Nataka mpaelewe hapo. Kwanza kabla ya hapo, kitu ambacho upana wake ni mashariki na magharibi, urefu wake mbingu na ardhi, si ulimwengu huo? Ni ulimwengu ambao ndani yake Mwenyezi Mungu anajua nini kaweka, lakini moja ya vile ambavyo vilivyokuwamo ndani yake ni Qur'ani. Pamoja na kwamba Qur'ani ni ghairu makhluq, haijaumbwa. Meleka. Japo Mu'tazila wanasema Qur'ani imeumbwa, lakini Ahlu Sunna wal Jamaa Qur'ani haijaumbwa. Tuache hayo mambo. An Said bin Jubair an abihi an Ibn Abbas anna Rasulullah qal inna Allah khalaqa lawhan mahfudha Min durratin baydha, hakika Mwenyezi Mungu ameiumba lauhi mahfudh. Wewe ijue tu lauhi mahfudh, usitie ufundi ukasema ubao uliohifadhiwa, ubao uliohifadhiwa, wewe ita tu lauhi mahfudh. Umefahamu? Hakuna lugha nyingine, ni hiyo hiyo lauhi mahfudh. Usijitie ufundi, utaharibu. Ndio hapo utafikiri kwamba lauhi mahfudh ni ubao ambao ule ubao mambo yote ya kila siku yanaandikwa. Yawezekani hivyo kweli? Umefahamu? Lakini Allah subhana mwenyewe anajua. Lakini nikuambie tu wewe kwa akili yako, mimi na wewe tuelewe, tuichukue hii hadithi ya Mtume, inna Allaha khalaqa lawhan mahfudha. Ni kweli mambo yote yanaandikwa kule ya waja yote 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 kwa muda mara 360. Ameumba hiyo na durratin baydha, kitu kinachofanana lulu nyeupe, safahatuha min yakutati hamra, zile kingo zake ni yakuti nyekundu kama anavyosema huyu bwana. Wahafatuhu durru wal yakut, qalamuhu nurun, kalamu yake ni nur, na ndivyo alivyosema Ibn Kathir huku kwenye Albidayat wa Nihaya. Wa kitabuhu nurullah, maandishi yake ni nuru ya Mwenyezi Mungu. Nilitaka ulifahamu hilo. Kwa hiyo lauhi mahfudh ni moja katika vitu vitukufu ambavyo hupatikana. Imeeleweka lauhi mahfudh mabwana? Katika hilo hicho tulichokita ni ulimwengu anaojua Mungu mwenyewe, lauhi mahfudh. Ndipo Qur'ani mwanzoni ilipokuwamo huko. Bal huwa Qur'anu majid fi lauhin mahfudh. Qur'ani yenyewe inasema hivyo, bali ni Qur'ani tukufu ambayo ilikuwa ndani ya nini? Lauhi mahfudh. Sasa marhalatun nuzul, kile kituo cha kushuka Qur'ani mara moja, daf'atan, mara moja, daf'atan wahid, mara moja, jumlatan wahida. Mwanzoni Qur'ani ilishuka kutoka, ilishushwa kutoka Lauhi mahfudh mpaka Baitul Izz. Baitul Izz, kinachoweza kusaidia kujua hiyo Baitul Izz nayo ni kama hiyo Al-Kaaba tumesema, na pale hidha Al-Kaaba sanjari na Al-Kaaba, kama ukipanda katikati ya Al-Kaaba pale, katikati pale ukawezeshwa kupanda moja kwa moja, usiumbishwe hivi na hivi, kwenye mbingu ya kwanza utakuta Baitul Izz, mbingu ya saba utakuta Baitul Maamur. Na anasema kila mbingu ina kitu kama kile, ina kitu kitukufu. Kwa hiyo Qur'ani ilitolewa huko Lauhi Mahfudh ikawekwa katika wingu, katika mbingu ya kwanza. Mbingu ziko saba. Hii habari ya mbingu ni huku huku, usitafute sayansi hapo. Sayansi huwa tunasoma inaishia angani. Mbingu ni mambo mengine, huwezi kuelewa. Ni kuna mbingu inaitwa mbingu ya kwanza. Hata Mtume Muhammad alikwenda mbinguni bwana, hakwenda angani. Ndio maana tunakataa kuleta habari ya sayansi kwenye habari ya Isra na Mi'raj, kwa sababu kule hakwenda angani. Ingekuwa angani kwa tungetafuta kaenda kwenye Pluto au Mars au Neptune au Uranus au ni kwenye nini, lakini huko ilikuwa ni mbinguni. Kafika yeye mwenyewe huko kwa ile safari yake, alikuwa peke yake katika Isra na Mi'raj. Si kama tunaelewana. Kwa hiyo historia ya kushuka Qur'an, marhalatu nuzuli tunayoelezea ni kushuka dafa'atan wahida minal baitil min lawhil mahfudh ila baitil izz. Hapo ilishuka jumlatan wahida, kwa jumla moja. Lakini mbona fi lailatil qadr, katika usiku wa cheo? Ndiyo, kwa kukadiria ndio huo usiku wa cheo tuliokuwa nao, usiku ule, siku ile ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio ilishuka namna hiyo mpaka hapo katika usiku huo wa cheo. Hapo imeeleweka? Hiyo ni an-nuzulu dafi'iyya.
Au marhalatu dafiia, ile kwa mkupuo. Hapo baadhi ya ulama husema haikuwa kwa lugha hii unayoiona wewe. Hii ni lugha ya mawasiliano hii unayoiona, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir inna anzalnahu fi lailatul qadr. Haikuwa kwa lugha hiyo, ni lugha ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu anaijua. Wengine wanasema ilikuwa ni hivi hivi, basi ilikuwa ni hivi hivi, haikuwa hivyo hivyo. Si twajua, tunachotakiwa kujua ni kile alichokisema Mtume Muhammad kwamba Qur'ani imeshuka jumlatan wahida min al-lawhil mahfudhi ila baitil izz, jumla moja kwa mkupuo kutoka hapo. Imeeleweka hapo? Hiyo ndio kitu kinachoitwa marhalatun nuzul. Unaposoma inna anzalna utalazimika ujue marhalatun nuzul na marhalatu tanzil, kwa sababu kuna neno anzala. Kwa hiyo anasema anzala kusema, tulikuwa tunajibu swali lile, kwa nini hakusema inna nazzalnahu fi lailatul qadr, ni inna anzalnahu? Ni kwa sababu hii anzalnahu inachozungumziwa ni marhalatu nuzul. Marhalatu nuzul sio marhalatu tanzil, kwa maana pale lishuka mara moja, ni dafiia. Ama marhalatu tanzil ilikuja Qur'ani munajjaman, imekuja munajjaman kidogo kidogo, kwa mafungu kwa mafungu, farqan, kwa kutenganisha, kama Mwenyezi Mungu anavyosema hapo, wa Qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Unaona, hii ni marhalatu tanzil, sura 17 106 Bani Israil, Suratul Isra. Wa waradati wa Qur'anan faraqnahu, faraqnahu. Japo Ibn Abbas atuambia kuna qiraa unaweza sema wa Qur'anan farraqnahu, lakini imekuja wa Qur'anan faraknahu. Na Ibn Hajar nani Abu Ja'far at-Tabari katika Al-Jami'u al-Bayan amekataza kwamba isomwe tu wa Qur'ana faraknahu kama ilivyo, isiwe farraknahu. Kwamba Ibn Abbas anaambiwa akasema hivyo. Meleka? Sasa ndio Qur'ani kwamba tumeitenganisha tenganisha, litaqra'ahu ala mukthin, litaqra'ahu ala nasi ala mukthin, ili wasome watu kwa vituo. Wanazalnahu tanzila, na tumeiteremsha kuteremsha kulikokuwa kamili, kulikokuwa madhubuti. Maanake ni mafuulu mutlaqi tanzila, Mafuulu mutlaq mara nyingi inaonyesha ithbat, alithbati watamkini fi shay'in. Wanazzalnahu tanzila, tumeteremsha kuiteremsha kwa uthibiti uliokuwa mkubwa, kwa umadhubuti uliokuwa mkubwa. Manake hapo hakuna kilichoachwa, hakuna kilichosahaulika. Mungu hasahau. Ndio wanazzalnahu tanzila. Hii ni marhala gani? Marhala tu tanzili. Hapo ndio sasa ilikuja kidogo kidogo. Kwa hiyo inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeteremsha Qur'an katika usiku wa cheo. Je, mtume siku ile ilikuwa nao ni usiku? Je, ilikuwa ni usiku? Ndio. Asemaje kule inna anzalna nini Qur'an
في ليلة مباركة إنا كنا
Ndio, niyo.
فيها يفرق كل
Ndio, yaanzaje?
سورة الدخان. مباركة.
Inna anzalnahu fi lailatil mubaraka, si ndio? Tumeiteremsha katika usiku wenye kubarikiwa. Wamepita ulama wa ulumi al-Quran kwamba Qur'an yenyewe ilishuka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule ulikuwa ni wakati wa usiku. Ndio baadhi wakasema ikra ile ni al-laili, sio nahari. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Kwamba Qur'ani imeshuka wakati kama ilivyoshuka wakati ule usiku, basi hata kwa Mtume Muhammad imemshukia wakati wa usiku, siku Jumatatu, katika mwafaka na Jumatatu, katika huu usiku wa shahru Ramadhan, mwezi wa Ramadhan. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika, ameiteremsha Jibrili juu ya moyo wako, litakuna minal mundhirin, ili uwe katika wenye kuonya. Surati Dukhani aya 3. Kama vile auza inna anzalnahu fi lailatil mubaraka inna kunna mundhirin, nazala bihi arruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin. Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Kwa nini Qur'ani ishuke kidogo kidogo? Waqala alladhina kafaru, jawabu ni Qur'ani yenyewe. Waqala alladhina kafaru, na walisema wale ambao walikufuru, laula nuzila alayhi alquran jumlatan wahida, kwa nini isiwe Qur'ani ishushwe kwake jumla moja? Kadhalika linuthabbita bihi fuadak, kama hivyo ndivyo ilivyo kwamba imeshuka kidogo kidogo ili tuutie umadhubuti kwa Qur'ani hiyo moyo wako, kwa maana Qur'an inaleta tathbitul qulub. Kwa hiyo Qur'an kwa ujumla wake wote imeshuka kwa muda wa miaka 23. Hii tanzil, marhalatu tanzil, sizungumzii marhalatu nuzuli, Ni marhalatu hii kidogo kidogo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'an imetufikia kwa muda wa miaka 23. Leo tutazame kidogo kidogo sana kwenye fi lailatil qadr, ndani ya usiku wa cheo. Darsa ya kesho inshallah tutafafanua zaidi. Neno al-qadri maana yake ni nini? Ndio hiyo ni darajatul wa sharaf, ndio maana inatafsiriwa usiku wa cheo. Abu Bakar al-Warraq at-Tirmidhi al-Hakim. Ukisikia at-Tirmidhi maana yake ni mtu wa Uzbekistan. Uzbekistani. Hata Bukhari, yule Imamu Bukhari ni mtu wa huko huko Uzbekistan. Ndio kuna mji pia unaitwa Tirmiz. Kwa hiyo ni At-Tirmidhi Abu Bakar al-Warraq, miongoni min alami qarni thalith, katika wanawazuoni wakubwa wa karne ya tatu, kwa alikuwemo ndani ya kuruni al-mufaddala, karne tatu bora. Anasema hapana, huyu ni mtu aliyekufa mwaka 240 Hijiria. Kwa hiyo zile kuruni tatu haonekani, lakini alisema kwa nini imeitwa Lailatul Qadr? Jawabu lake anasema sumiyat Lailatul Qadri li'annahu Unzila fiha kitabun dhu qadrin ala rasulin dhi qadrin li ummatin laha qadrin. Summiyati Lailatul Qadr, imeitwa Lailatul Qadr li'annahu unzila fiha kitabun dhi qadrin, kitabun unzila fiha kitabun dhu qadrin, unzila fiha kitabun dhu qadrin ala rasulin dhi qadrin li ummatin laha qadrin, kwamba imeitwa usiku wa cheo kwa sababu ndani yake kumeteremshwa kitabu chenye utukufu, chenye cheo, kitabu chenye cheo kikubwa ambao ni Qur'an, juu ya mtume mwenye cheo kikubwa. Qallabtu dunya mashariqaha wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammad. Haya maneno ya Jibril alayhi salam. Nimeigeuza geuza dunia hii mashariki na magharibi, anamwambia mtume, sijakuta mtu ambaye ni bora kuliko wewe Muhammad. Kwa hiyo ni kwamba unzila fiha kitabun dhu qadrin ala rasulin dhi qadrin, juu ya mtume mwenye cheo, li ummatin laha qadrun, li ummatin laha qadrun, kwa umma, kwa ajili ya umma wenye cheo. Ummati Muhammad ndio ummati bora, na ndio tunaambiwa ndio ummati wa kwanza kuingia peponi. Nyumati ziko nyingi, lakini ummati wa kwanza kuingia peponi ni ummati Muhammad, na utatangulia nyumati nyingine kwa muda wa miaka 500. Kwa hiyo ni ummatin li ummatin laha qadrun, kwa ummati wenye nini? Cheo. Basi leo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu niliona kubwa zaidi tusome inna anzalnahu mpaka hapo. Inna anzalnahu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kwa hilo, atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, astaghfirullaha wa atubu ilayhi.